Asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Wali gani mpenzi mtazamaji, tangia hiyo mchana tuliweza na kuachana asubuhi ya jana, na ninaamini kwamba siku yako ilikuendea vizuri, pia usiku wako umekuendea vizuri, umekuwa ni wa baraka. Haijalishi umelala ni kama hujalala. Wengine wanasema kwamba yani niliona tu usiku, lakini kulala sijalala, maana sina amani kabisa, maana ninapitia haya na yale, maana mapito yale ambayo nayapitia ni magumu sana. Mwenyezi Mungu anakushughulikia, Mwenyezi Mungu anakuona hapo hapo ambapo umekaa. Unasema kwamba kuna wakati nilikuwa najifanyia kazi, kuna wakati nilikuwa natembea mimi mwenyewe, na sasa hapa nilipo siwezi nikatembea. Hapa nilipo niliweza na kupatana na ugonjwa wa aina hii. Si eti kwamba Mwenyezi Mungu amekuachilia, si eti kwamba Mwenyezi Mungu amekuachilia. Mwenyezi Mungu bado yuko pamoja nawe. Hiyo safari yote Mwenyezi Mungu anatembea pamoja nawe kabisa. Amekushikilia mkono. Je, jiulize, kama angekuwa angekushikilia mkono, bado ungekuwa na uhai? Lakini bado unapumua. Hata kama uko wapi, hata kama umelazwa pale, unapumua. Hivyo basi hiyo ni dhihirisho kwamba Mwenyezi Mungu bado yuko pamoja nawe. Anakushughulikia, anakushughulikia. Hiyo safari yote yuko pamoja nawe, anatembea pamoja nawe. Hivyo basi mshukuru tu, maana ameweza na kukubariki na huo uhai na unapumua katika uso wa dunia. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili tukaweze na kuendelea na kunyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu na Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Lumbwa, ambapo ninaamini kwamba hii leo utaweza na kujua kingine kipya ambacho huchangia sana neema ya Mwenyezi Mungu kutuondokea. Karibu.
Bwana asifiwe. Naomba nikusalimu katika jina la Yesu popote ulipo mtazamaji. Naomba nikukaribishe kwenye kipindi hiki kwenye Sauti ya Bwana asubuhi ya leo. Na kama vile tumeanza pamoja katika wiki hii, leo ikiwa ni siku ya nne, ni matumaini yangu tunazidi kwenda pamoja na tunabarikiwa pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uliye mwema, kiongozi wetu, unayetupenda na upendo mwingi, Baba, tulilala mikononi mwako katika ulinzi wako na umetuongoza tukaona asubuhi ya leo. Tunaomba kwako Mwenyezi Mungu ukapate kutuwezesha kufikia mapenzi yako Mwenyezi Mungu, na tunapoenda kusikia sauti yako, kwanza tunaomba msamaha ili ukatuondolee makosa katika mioyo yetu. Na kama vile Mwenyezi Mungu umetujalia hii neema ya kuanza siku na wewe kwa kushiriki neno lako Bwana, tunaomba ukapate kutuongoza na hata ukapate kunena na sauti hii yako Bwana ikapate kuwafikia watumishi wako na ikaweze kuwa ya baraka na pia na hata kuwasaidia. Asante Baba kwa sababu utaenda kusimama nasi, utaenda kunena nasi na jina lako litatukuzwa katika yote. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Basi mpendwa mtazamaji, tunaendelea na mafundisho ama na ujumbe huu ambao kwa kichwa tunasema ni Killers of Grace, of God's Grace. Killers of God's Grace, ama mambo ambayo yanaua neema tuliyopewa. Kumbuka ya kwamba hii neema japo kuwa tunachangia kuiua, hatukuweza kuinunua. Tunapewa bure na tunapewa kwa kuzingatia na kumtii Mwenyezi Mungu. Na tunapopewa hii neema, Haistahili kutuondokea. Kwa hivyo wakati tunaponenea hili jambo, tunanena kwa sababu haistahili kutuondokea. Neema ya Mwenyezi Mungu ikiingia katika maisha yetu, tukiisha ipokea, haistahili kutuondokea, lakini tunaiua mpaka inatuondokea. Na ndiyo maana tunasema ya kwamba ama kichwa cha ujumbe kinasema Killers of God's Grace. Na tukaona ya kwanza, killer number 1, tukasema it is walking in the flesh, kutembea katika mwili. Ninaposema kutembea katika mwili, simaanishi kutembea kule kwa kawaida ama kwa miguu, ni kutimiza mapenzi ya mwili wako, kutimiza yale mahitaji ambayo mwili wako unataka. Na tukasema in the book of Galatians chapter number 5 and verse 19, yale mambo yako pale, kuna usherati, kuna mambo mengi pale ambayo yameweza kuorodheshwa. Jambo la pili tukasema unbelief, kutokuwa na imani. Na jambo la tatu tukasema bitterness, uchungu. Tukasema ukiishi katika maisha ya uchungu yanaondoa ile neema ya Mwenyezi Mungu. Jambo la nne ambalo tunaanza kuliangalia kwa siku ya leo ni pride. Pride. Ili jambo ambalo ni pride, ambalo tunasoma ya kwamba linaondoa ile neema ya Mungu. Ukiangalia in the book of Proverbs 11, in the book of Proverbs 11 and verse 2, Biblia inasema when pride come, then the shame comes, but with the lowly is wisdom. Ama ukipenda kwa Kiswahili, kinjapo kiburi ndipo injapo aibu, bali hekima ukaa na wanyenyekevu. Kiburi, wakati ambapo tunaongea kuhusu kiburi, unajua ukitaka kujua mtu ni wa kiburi, anaanza kujipatia vitu ambazo sio zake. Anaanza kuongea kwa kujisifu. Anaona ya kwamba hata anaposimama mbele za watu, yeye ndiye ako na maana sana. Na anapofanya vitu anataka watu wamshangilie, wamjue na watambue ya kwamba ako pale. Na that's what nasema, pride is another killer of God's grace. And there are many verses in the book, especially in the book of Proverbs. Inaongea sana mambo ya kiburi. When you see the whole of the chapter number 3 or Proverbs 3, yote inanena karibu verse nyingi sana pale zinaongea kuhusu kiburi. Na kiburi ni adui wa Mungu, kwa sababu kiburi kinaondoa kunyenyekea. Kiburi kinakuondolea unyenyekevu. Kiburi kinakuondolea heshima. Na kiburi kinakuondolea ushirika wako na watu na ushirika pia wako na Mungu. Then we say, Bible says, God is proud of who humbles, but he is not happy with the pride of men. Na kitabu cha Yakobo mlango wa 4 na mstari wa 6, Biblia inasema, lakini atujalia sisi neema iliyotuzidi, Kwa hiyo husema Mungu huwapiga wajikuzao, the pride of men, yaani hao ambao wanaojiinua. Biblia inasema hao Mungu huwapiga, na inasema bali huwapa neema wanyenyekevu, na wale ambao wananyenyekea Bwana huwapa neema. Na ni vizuri ukipata ya kwamba wewe ni mtu ambaye ni mwenye kiburi, anza kuangalia yale mambo unafanya. Mara nyingi sana watu wenye kiburi hupenda sana kuongea mbele ya watu bila kuwasikiliza wengine, na unapata ya kwamba ili wasishindwe, kila story yote ikianzishwa unapata ya kwamba wako na idea, yani wanaijua. Na ni vizuri wapendwa, tuondoe hili njia, na sana sana hili jambo ambalo tunalionanga sana sana na wanasiasa, ni vizuri pia tuliondoe katika maisha na fikira zetu, kwa sababu Mungu hapendi hilo. Kiburi kinafanya watu wajipatie mambo ambayo sio yao, yaani wapate daraja ambazo sio zao. Na kiburi kinasababisha watu wapeane pia ahadi za uongo, waingie katika ahadi za uongo kwa sababu hawataki kushindwa. Wanasema, unaweza pata mtu anasema nimepeana 100,000 na unajua ya kwamba hawezi pata hizo pesa. Finally aibu inaingia. 4 James chapter 4 and verse 10, the Bible inasema jidhihirini mbele za Bwana naye atawakuza. Tunapoondoa kiburi katika maisha yetu, this means that yani neema ya Bwana itakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo pride kills the grace of God. Kwa sababu Mungu hataki maneno ya bure, anataka ufanye na utimize. Anataka uweze kujisifu, uache kujisifu, umsifu yeye mwenyewe. Na ndiyo maana tunasema watu wengi wamepokea mishahara yao hapa duniani, wamepungukiwa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ni vizuri sisi kama wapendwa, ni vizuri sisi kama Wakristo, ni vizuri kama unataka kuendelea, ishi katika maisha yako, ishi katika kumtegemea Bwana. Linda ile neema ya Bwana iliyo karibu nawe, linda ile neema ya Bwana aliyokupatia bure, linda ile neema ya Bwana ili ipate kukuelekeza. Na ukilinda neema ya Bwana, sifa zitamrudia Bwana na ataweza kukushushia baraka nyingi sana. Bwana akubariki, Bwana atubariki, na Bwana alibariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu tumeona ya kwamba kuna mambo ambayo yanakuchukiza, na yale mambo ambayo yanakuchukiza, ambayo yanaua neema, Baba, tumeona pride, tumeona kiburi ni jambo ambalo haulipendi hata kidogo. Tuomba kwako Bwana, tuongoze na utuondolee kiburi, tuondolee majivuno, ndiposa tukubalike machoni pako. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Barikiwa.
Asubuhi ya leo tumejua kwamba kingine ambacho husababisha neema ya Mwenyezi Mungu iliyoko juu yetu kutuondokea ni kwamba kitu ambacho kinajulikana tu kama kiburi, pride. Kiburi huchangia sana neema ya Mwenyezi Mungu kutuondokea. Maana wakati wowote ule ambapo roho ya kiburi imekupata, sahau neema ya Mwenyezi Mungu. Maana kiburi kikikupata, unajiona tu ni wewe, unajiona tu hakuna mwingine, unajiona tu hakuna lolote ambalo linaweza na kuendelea bila wewe. Yaani unaona wale wengine ni kama tu sio watu, ni kama tu hawa hapana, hakuna jambo lolote ambalo mnaweza mkanisaidia nalo. Hivyo basi mnaweza na kukaa.
Unaona wale wengine sio kitu mbele yako. Mtazamaji wangu, kataa kabisa roho ya kiburi. Hata kama umefika wapi au hujafika mahali, hata kama uko juu namna gani, kumbuka kuna mahali ulitoka. Kumbuka kwamba hicho kiburi kikiweza na kuchangia hiyo neema ikuondokee. Unaweza ukapoteza kile ambacho kilikuwa kinakufanya upatwe na kiburi. Je, kikipotea utashukuru? Kikipotea utafurahia? Hivyo basi kitunze kwa kukataa roho ya kiburi. Ikatae kabisa. Neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo tukafundishwa kwamba Mungu huwabariki wale ambao ni wanyenyekevu, wale ambao wananyenyekea mbele zake na huwainua. Lakini wale ambao wanajiinua, wale ambao wanajipiga tu kifua na kuona kwamba hawawezi, hakuna chochote mbele yao, hakuna chochote mbele yao, ni kikubwa. Maana ni kama walifika mahali walikuwa wanaenda, bado safari bado, safari bado. Acha roho ya kiburi, heshimu wale wengine, hata kama unaona kama nini, waheshimu tu, haitakugharimu kitu. Ili Mwenyezi Mungu aendelee na kukudumisha pale, ili Mwenyezi Mungu neema yake isije ikaondoka juu yako, isije ikakupotelea. Maana ikipotea tu, kuna mengi ambayo hutapatana nayo na hayatakuwa ni ya kufurahisha. Acha kusahau kwamba Mwenyezi Mungu alikuweka pale. Acha kusahau kwamba kuna wale ambao wanaokutazama. Na Mungu na atubariki na atusaidie, na Roho wake Mtakatifu atusaidie sana, ili tusije tukapatwa na roho ya kiburi. Mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, kuwa na siku njema. Chochote ambacho utakuwa unakifanya kwa siku ya leo, mahali popote pale utakanyanga, neema ya Mwenyezi Mungu ikufunike, ikutangulie, ikuongelelee. Na tena tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.